Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
Ni wikendi nyingine msikilizaji, na Mola ameridhia tumeweza kukutana tena hapa 001 FM, kwani huu ndio Uketo Mwambao. Karibu kwa taarifa zetu awamu ikiwa ni ya saa 3 siku hii ya Jumamosi ya tarehe 11 mwezi Julai mwaka 2020. Lakini kabla tukueleze yanayojiri, kwanza tupate vidokezo. Wagonjwa wengine 278 waongezeka huku idadi ikigonga 9726. Uskota umekuwa changamoto kuu kwa wapwani tangu Kenya kupata uhuru. Kitoweo cha trafiki cha mwaga baada ya vizuizi kuondolewa barabarani. Naam, asante sana kwa kuweza kuichagua 001 FM. Karibu kwa taarifa kuu. Jina langu ni Edmund Mwadime. Na swala linalofungamana na ugonjwa wa corona ni kwamba katibu katika Wizara ya Afya Dr. Mercy Mwangangi amethibitisha kuwa watu 278 wamepatikana na virusi vya corona na kufanya idadi ya walioambukizwa kufikia 9726. Akitoa takwimu hizo akiwa katika kaunti ya Kwale, Mwangangi mnamo Jumamosi Julai 11, Mwangangi alisema wagonjwa hao walithibitishwa kuambukizwa baada ya sampuli 1403 kupimwa katika saa 24 zilizopita. Kufikia sasa idadi ya sampuli zilizopimwa tangu virusi vya korona kutua nchini Machi mwaka 2020 imefikia takriban 207,987. Watu 99 wamepata nafuu kutoka kwa COVID-19 na kufikisha idadi ya waliopona kutimia 2832. Wagonjwa watatu aidha walifariki dunia katika saa 24 zilizopita na kupandisha idadi ya walioangamizwa na virusi vya korona kufikia 184. Na tukielekea pwani ya Kenya ni kwamba uskota unatajwa kuwa changamoto kuu inayowakabili wa pwani tangu taifa kujipatia uhuru. Brenda Neema na taarifa hii.
Kulingana na vuguvugu la kimaendeleo la Mijikenda Development Forum, wakazi wengi wa pwani wanaishi katika ardhi zisizokuwa na hatimiliki, hivyo kuweka katika hatari ya unyakuzi wa ardhi hizo na mabwenyenye. Kwenye kikao na wanahabari siku ya Ijumaa, mwenyekiti wa vuguvugu hilo Elizabeth Kazo alitaja kuwa kuna zaidi ya maskota 200,000 eneo la pwani ambao mpaka sasa wanazidi kuhangaishwa na mabwenyenye. Naye Mkala Chitavi, katibu wa vuguvugu hilo, alisikitishwa na hatua ya viongozi wa pwani ambao wameshindwa kutatua swala la uskota, ikizingatiwa viongozi hao wako katika Wizara ya Ardhi na Tume ya Ardhi nchini. Kuhusu swala la uchumi, vuguvugu hilo lilisisitiza kuwa uchumi wa pwani umedorora kufuatia kufifia kwa viwanda vingi vilivyokuwa eneo hili kama vile kiwanda cha korosho, hatua inayowafanya wapwani kukosa ajira. Katibu wa vuguvugu hilo Mkala Chitavi alisema zaidi ya madereva 10,000 wa magari ya kubeba mizigo wamekosa ajira tangu ujio wa reli ya kisasa, ikizingatiwa kuwa makasha mengi yamebebwa kutumia reli. Aliwasihi viongozi wa pwani kushirikiana katika kufufua uchumi wa pwani sawia na kutatua changamoto zinazowakumba. Nikiripoti 001 FM, jina langu ni Brenda Neema.
Kwingineko ni kwamba kitoweo cha trafiki cha mwagwa baada ya vizuizi kuondolewa barabarani. Brian Rajula na taarifa hii kwa kina.
Polisi wengi wa trafiki sasa watapoteza mfereji wa sehemu kubwa ya mapato yao kufuatia agizo la wakuu wao kuondoa vizuizi barabarani. Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Bwana Edward Mbugua alisema maafisa wengi wa ngazi za juu wamekuwa wakikaidi agizo lililotolewa mwaka uliopita na Inspekta Jenerali Hilary Mutyambai. Bwana Mutyambai aliyokuwa ameamuru polisi wakome kuweka vizuizi barabarani kiholela. Wakati huo, wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma walikuwa wanalalamika kupoteza mamilioni ya pesa wakilazimishwa kutoa hongo katika vizuizi vingi barabarani. Kwenye habari iliyotumwa kwa wakuu wa vituo vya polisi leo hii, Bwana Mbugua alisema polisi huwa wanafaa kupiga doria wala si kukaa barabarani.
Alieleza kuwa maafisa wa trafiki wa ngazi za chini hutumiwa kukusanya hongo ambazo hugawana baadaye. Barabara ambazo huwa na idadi kubwa ya vizuizi vya polisi bila sababu ni barabara kuu ya Nairobi Mombasa, Nairobi Nakuru na zile zinazoelekea maeneo ya magharibi mwa Kenya. Kando na hayo, kuna vizuizi vingi ambavyo huwekwa pia katika barabara za mashinani kwa lengo hilo la kupokea hongo. Shughuli hizo haramu huendelea peupe na hata ufichuzi unapofanywa na wanahabari na mashirika ya kupambana na ufisadi, polisi husika huwa hawajali. Hii ni mojawapo ya sababu ambazo hufanya idara hiyo kushikilia nafasi ya juu kwenye orodha za idara zinazokumbwa na ufisadi zaidi nchini. Kiripotea 001 FM, mie Brian Rajula.
Na kimataifa ni kwamba serikali ya Ufaransa imesema leo kuwa inajiandaa kwa uwezekano wa kuongezeka kwa visa vya ugonjwa wa COVID-19 katika miezi ijayo. Wilson Sifa ametuandalia taarifa hizi za kimataifa.
Akizungumza na kituo kimoja cha televisheni nchini humo, Waziri Mkuu Jean Castex amesema lengo lake ni kuiandaa Ufaransa kwa uwezekano wa wimbi la pili la mlipuko wa virusi vya korona, wakati huo akilinda maisha ya kila siku ya kiuchumi na kijamii. Castex amesisitiza kwamba hawataweka tena vizuizi kama vilivyowekwa mwezi Machi kwa sababu wamejifunza kuwa madhara ya kuzifunga kikamilifu shughuli za maisha ni mabaya. Mkuu wa shirika la taifa la afya nchini humo, Jerome Solomon, alisema serikali inatarajia mlipuko wa pili wa COVID-19 katika msimu wa mapukutiko au baridi. Nikiripotia 001 FM habari za kimataifa, mimi ni Wilson Sifa.
Sema nasi hapa 001 Viwanjani upate dondoo kamili za spoti, riadha,
But today is all about Vienna. Today is all about Eliud Kipchoge.
kandanda pia ni sisi, La Liga,
Messi.
Serie A, ligi kuu nchini Uingereza,
And Pogba against the bar.
klabu bingwa barani Ulaya.
Tottenham Hotspur are heading to the Champions League final.
Tulia upate asali ya roho. Naam, uhali gani mwana spoti, na karibu katika jukwaa la michezo. Jina langu ni Tebeki Mfumaji Edmond Mwadime. Siku ya Jumamosi kuliweza kupigwa mechi kadhaa katika ligi kuu ya Premier nchini Uingereza. Norwich City ilishuka dimbani na West Ham United mwendo saa 8:30, huku Watford ikishuka dimbani dhidi ya Newcastle katika muda sawia na huo. Liverpool hapo baadaye saa 11 jioni iliweza kupambana na timu ya Burnley ambapo matokeo yalienda sare bao 1-1. Kwingineko ni kwamba Sheffield United inacheza na timu ya Chelsea katika uwanja wa Sheffield United katika mwendo wa saa 1:30. Brighton itakuwa inacheza na Manchester City ifikiapo mwendo wa saa 4 usiku. Tunasema asante sana kwa wale wote waliotenga muda wao kusikiliza habari tulizoandalia. Unaweza kuendelea kuzitegea katika mitandao yote ya kijamii @001FM. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Edmond Mwadime. Alamsiki.
Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.